WAZIRI MKUU wa CANADA Justin Trudeau ametangaza nia yake ya kujiuzulu kama kiongozi wa chama na kama waziri mkuu baada ya chama chake kumchagua kiongozi mpya. Katika hotuba yake ya Januari 6 mwaka 2025, Trudeau alisema nchi hii inastahili chaguo sahihi katika uchaguzi ujao. Aliongeza kuwa vita vya ndani ya chama vimefanya iwe vigumu kwake kuwa chaguo bora kwa Wakanada kwenye sanduku la kura. Utawala wa Trudeau ambaye amekuwa madarakani tangu mwaka 2015 umekumbwa na changamoto mbalimbali ikiwemo kupungua kwa imani ya umma juu ya uongozi wake. Tafiti za maoni zinaonyesha kupungua kwa uungwaji mkono wa chama cha Liberal chini ya uongozi wake, huku chama cha Conservative kikionekana kuongoza. Hata hivyo, ikiwa naibu waziri Freeland ataongoza chama, uungwaji mkono wa Liberals unatarajiwa kuongezeka. Freeland alijiuzulu nafasi yake kama waziri wa fedha mwaka 2024, hatua iliyozidisha shinikizo kwa Justin kuachia madaraka. Justin ambaye ni mtoto aliyekuwa waziri mkuu maarufu wa Canada Pierre Trudeau aliingia madarakani mwaka 2015 baada ya miaka 10 ya utawala wa chama cha Conservative. Alisifiwa kwa jitihada zake za kuirudisha Canada katika enzi ya siasa za mrengo wa kushoto. Hata hivyo, umaarufu wake umepungua kutokana na sababu kadhaa ikiwemo kuongezeka kwa gharama za maisha na changamoto za kiuchumi. Mchakato wa kumtafuta kiongozi mpya wa chama cha Liberal unatarajiwa kuanza hivi karibuni, huku uchaguzi mkuu ukitarajiwa kufanyika katika miezi ijayo. Justin amesema anafurahia kuona mchakato wa kumpata mrithi wake ukifanyika miezi ijayo.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.